Karibu.
Asante.
Tuelezee maandalizi yenu kama wachezaji kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Coastal Union.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila hali, wachezaji wameamka salama, wachezaji wanapambana na pia tumejiandaa vizuri kuelekea mchezo wa kesho, kwa sababu tunaamini tunaheshimu wapinzani wetu, ni timu nzuri, ni timu kongwe, lakini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutapambana kadri ya uwezo wetu kuweza kuwapa furaha mashabiki wetu.
Maswali?
Nisema maswali.
Hakuna maswali.
Comment, ukitazama mpinzani ambaye mnaenda kukutana naye kwa maana ya Coastal Union, kwenye mechi tatu zilizopita wamefunga magoli 6, kwa maana kila mechi wamefunga magoli mawili. Wewe upo kwenye eneo la ulinzi. Eneo lenu la ulinzi halijaruhusu goli lolote mpaka sasa hivi. Ni kiasi gani mnajiandaa kucheza na timu ambayo inaonekana ina uwezo wa kufunga kwenye kila mechi?
Mwalimu ameshazungumza kila kitu, naamini tumejiandaa vizuri kuweza kupambana katika mechi ya kesho na kila kitu kitakuwa sawa. Yeah.
Khomein, tuelezee hali ya wachezaji. Mwalimu ameeleza kwamba hampati muda mrefu wa kujiandaa. Nini hasa kinafanya mpaka uwanjani mnaenda kudeliver kile kitu kizuri na mnaenda kupata matokeo? Akili yenu wachezaji, mentality ya wachezaji iko vipi kwenye hizi michezo?
Yanga ni timu kubwa, ina madokta wazuri, tunafanya recover vizuri na madokta wanatushauri kupumzika vizuri. Tunaamini tuna game nyingi, lakini kila kitu kinaenda sawa. Naamini kwa uwezo wa Allah kesho tutafanya vizuri. Yeah.
Comment, tukiangalia kwenye kikosi ambacho kimewasili Arusha, hatumuoni golikipa ambaye tumezoea kumuona akianza kwenye kikosi cha kwanza. Maana yake ana clean sheet 6, then nyinyi inawezekana mmoja wenu akapewa jukumu la kuiongoza safu ya ulinzi. Kuna pressure yoyote kutokana na kukosekana kwake?
Tupo tayari kuweza kusaidia timu na naamini Diarra ni sisi na sisi ni Diarra. Diarra kufanya vizuri anategemea na sisi, na sisi pia kufanya vizuri kunategemea na Diarra. Kwa hiyo tupo tayari kwa sababu ya maandalizi na tupo tayari kwa sababu ya kusaidia timu katika mechi ya kesho. Akipata nafasi ya Abu ni kheri, Mwenyezi Mungu atampambania. Nikipata nafasi mimi ni sawa, kwa sababu wote tupo tayari kwa sababu kuweza kuisaidia timu yetu, kuweza kuificha timu yetu katika sehemu salama. Yep.
Okay, asante.
Okay.